Nurdin, mambo vipi?
Poa tu, fresh za kwako.
Salama. Pole na mazoezi na hongera pia.
Asante na tunashukuru.
Nataka nijue kwa upande wa wachezaji mmejipangaje kuelekea mchezo wa kirafiki dhidi ya Yanga Sports Club?
Kiukweli mchezo tunaocheza ni friend match, lakini ni mchezo ambao ni mkubwa kwetu kwa sababu ukiangalia Yanga ni timu ambayo ni kubwa sio kwa Tanzania tu bali ni kwa Afrika pia. Kwa hiyo sisi tumejipanga vilivyo ili kupambana nayo kwa vile ni timu kubwa, lakini tumejipanga kikweli kweli kwa ajili ya kupambana nayo ili kuonesha uwezo na ili kuzidi kutengeneza jina zaidi.
Kama wachezaji kuna pressure yote kuelekea mchezo huo?
Kiukweli pressure ilikuwepo, lakini kutokana na tulivyokuja mazoezi pressure yetu ime reduce kidogo, kwa hiyo tumejipanga vilivyo. Kwa hiyo hakuna pressure kama tunacheza na timu hivi, lakini pressure ipo kama ya kiuchezaji, kwa sababu lazima uwe na pressure kwa sababu unakutana na timu kidogo imetuzidi kiwango kidogo.
Kutokana na nafasi ambayo unacheza Nurdin, unahisi ni mchezaji gani kwa Yanga ambaye anaweza kukusumbua?
Kiukweli mchezaji anaweza kutusumbua ni Fiston Kalala Mayele, ndo anaweza kutusumbua kwa siku ya leo, pamoja na Rita Makambo, kwa sababu ni wachezaji ambao ni wa kigeni alafu wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo kidogo itakuwa ni kazi ngumu katika kuwadhibiti na kuwa defense, lakini tutajitahidi kupambana nao. Nacheza nafasi namba 4 center back.
Center back.
Ndio.
Mimi nikutakia heri.
Nashukuru, asante sana.
Pole na hongera kwa mazoezi.
Asante sana.
Nataka nijue kama wachezaji, ikiwa wewe ni goalkeeper, wachezaji wanakutegemea kwenda kudaka mishale kuhakikisha mnapata matokeo mazuri katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Yanga Sports Club. Vipi umejipanga kudaka mishale?
Nashukuru kwanza tumekuja salama, tumefika salama, tumejiandaa vizuri na naahidi hamna siwezekana. Wanafungika na naamini sisi vizuri.
Wewe unasema wanafungika, ni kitu gani kinakupa ujasiri mpaka unasema Yanga wanafungika?
Mpira una mwenyewe. Sasa kwa mpira dakika 90, tuangalie dakika 90 itakuwa vipi. Sisi tunajiamini kucheza mchezo mzuri.
Katika mchezo hakuna pressure yote.
Hamna pressure, kawaida tu mpira huu.
Mambo vipi?
Poa.
Hongera kwa mazoezi.
Asante. Hongera nayo kwa kazi nzuri.
Asante sana. Umejipangaje kukabiliana na Yanga Sports Club katika mchezo wa kirafiki?
Sisi tumejipanga vizuri na tunaahidi wadau jambo zuri, kwa sababu tupo vizuri mpaka sasa hivi. Na tumekaribia kukabiliana na Yanga kwa hali yoyote ile.
Hauna pressure yote kukabiliana nao?
Hamna, kwa sababu sote tuna miguu miwili.
Ukiangalia pale kwa Yanga, nani ambaye unahisi anaweza kukusumbua kutokana na nafasi yako ambayo unacheza?
Kidogo mimi naona kwa Yanga Saido Antibiotic Ntibazonkiza.
Ntibazonkiza. Kwa nini unahisi anaweza kusumbua?
Kwa sababu mchezaji mkubwa, alafu ana uwezo, skills zake kubwa pia.
Kwa unawaambiaje washabiki zenu wa mafunzo?
Watarajie jambo zuri.
Niwatakie kila la heri.
Asante na.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.